Katika eneo la Chongoleani, kukamilika kwa tathmini za kijiolojia na kijiofizikia katika eneo la Mkuza wa Bomba na kutoa ardhi eneo la bandari pale Tanga Chongoleani panapojengwa miundombinu ya kuhifadhi mafuta. Eneo la 11 ni miradi ya viwanda. Kiwanda cha kuunganisha matrekta Tamko Kibaha. Hatua iliyofikiwa ni kuingiza matrekta 822 aina ya Ursus semi knocked down, ambapo matrekta 571 yameunganishwa na matrekta 339 yameuzwa. Kituo cha zana za kilimo na ufundi vijijini Kamatech. Kazi iliyofanyika ni kutengeneza zana zikijumuisha mashine 64 za kupandia mbegu za pamba, kusaga karanga, kukausha mboga mboga na kukata majani pamoja na ujenzi wa mitambo 55 ya biogas. Kwa upande wa SIDO, meendelea na ujenzi wa majengo ya viwanda 11 katika mikoa ya Dodoma, Geita, Kagera, Katavi, Manyara, Mtwara na Simiyu na ujenzi wa ofisi za SIDO katika mikoa mipya ya Geita na Katavi. 12 ni miundombinu ya biashara ya madini. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kuboresha mazingira ya biashara kwenye sekta ya madini ikihusisha vituo vya umahiri katika mikoa 7, vituo vitatu vya mfano, jengo la taaluma la madini katika chuo cha madini, One Stop Center Mirerani, Brokers House Mirerani, uanzishwaji wa masoko ya madini mikoani na uwekaji wa mfumo wa ulinzi wa kidijitali Mirerani, ununuzi wa mtambo wa uchorongaji miamba kwa ajili ya kusaidia wachimbaji wadogo kupitia STAMICO. 13 ni ardhi na makazi. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kuandaliwa na kusajiliwa kwa hati milki 110,000 na hati za kimila 133,000. Kuandaliwa kwa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji 263 katika wilaya 45. Kuandaliwa kwa mipango kabambe ya miji mikuu ya mikoa ya Arusha, Mwanza, Mtwara, Mara, Singida, Iringa, Pwani, Ruvuma, Tabora na Simiyu. Kuendelea na hatua za maandalizi ya mipango kabambe ya miji mikuu ya mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Rukwa, Shinyanga, Manyara, Dodoma, Tanga, Mbeya, Kagera, Kigoma, Katavi, Lindi, Kilimanjaro, Njombe na Geita. Kuanzishwa kwa mfumo unganishi wa taarifa za ardhi na kuongezeka kwa idadi ya benki na taasisi za fedha zinazotoa mikopo ya nyumba kufikia 31 na kuwanufaisha wananchi 4174. Aidha, mfuko wa mikopo midogo midogo ya nyumba ulio chini ya Benki Kuu umeongezewa mtaji wa dola za Marekani milioni 18, ambapo taasisi za fedha 5 zimepatiwa mtaji wa shilingi bilioni 13.87 kwa ajili ya kukopesha wananchi wa kipato cha chini kwa masharti nafuu. 14 ni ujenzi wa barabara Dar es Salaam. Hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa ujenzi wa barabara ya juu katika makutano ya Tazara, yaani Mfugale Flyover, kuendelea na ujenzi wa barabara za mwingiliano Ubungo, mradi wa kuendeleza jiji la Dar es Salaam kilomita 210 za barabara kwa kiwango cha lami, na kuendelea na ujenzi wa barabara ya Morogoro sehemu ya Kimara hadi Kibaha kilomita 19 kwa njia 8. 15 ni ujenzi wa meli. Hatua iliyofikiwa ni kuendelea na ujenzi wa meli mpya yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo katika Ziwa Victoria, kufikia asilimia 82 ya ujenzi wa meli moja mpya yenye uwezo wa kubeba abiria 200 na mizigo tani 200 na mizigo tani 200 katika Ziwa Nyasa, na kukamilika kwa ujenzi wa matishari mawili katika Ziwa Nyasa. Kwa upande wa Ziwa Tanganyika, Ujenzi wa meli mpya yenye uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo, ambapo uandaaji wa mikataba kwa ajili ya ujenzi wa meli hiyo pamoja na ukarabati wa meli ya MV Liemba umekamilika. Miradi mingine ni kukamilika kwa ujenzi wa kivuko kipya cha Kigongo mpaka Busisi, kukamilika kwa ukarabati wa kivuko cha MV Pangani namba 2, kuendelea kukarabati vivuko vya MV Sengerema, MV Kigamboni na MV Misungwi. 16 ni viwanja vya ndege. Hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa asilimia 90.7 ya ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal 3 katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere. Kuendelea na upanuzi wa maegesho ya ndege, ujenzi wa jengo la mizigo, uzio wa kiwanja, maegesho ya ndege za mizigo na jengo la kuongozea ndege katika kiwanja cha ndege cha Mwanza. Aidha, ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vya mikoa vikiwemo vya Sumbawanga, Kigoma, Shinyanga, Mtwara, Songea, Mara, Songwe, Mwanza, Kigoma, Tabora na Iringa unaendelea. 17 ni mawasiliano. Hatua iliyofikiwa ni kuendelea na ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano ambapo vituo vitatu vya mkongo katika maeneo ya Tukuyu, Kibaha na Kahama vimejengwa na kuvipa nguvu vituo vitatu vya mkongo, yani optical line amplifier, katika maeneo ya Ifakara, Kidatu na Mafinga, na kuendelea kutekeleza mradi wa mfumo wa anwani za makazi na postkodi umetekelezwa kwa kubandika vibao vya namba za nyumba katika halmashauri 12. Vile vile mfumo wa usimamizi na ufuatiliaji wa mawasiliano ya simu TTMS umekabidhiwa rasmi kutoka kwa mkandarasi SGS/GVG, ambapo katika kipindi cha Julai 2018 hadi Februari 2019 jumla ya miamala bilioni 2 milioni 4 laki 1 96 elfu 139 imepita katika mitandao ya simu na wastani wa fedha zilizopita ni shilingi trilioni 12.20. 18 ni uendelezaji wa bandari. Bandari ya Dar es Salaam. Hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa ujenzi na kuanza kutumika kwa gati namba 1 na kuendelea na ujenzi wa sakafu ngumu katika gati la kupakua na kupakia magari. Bandari ya Tanga. Ukarabati wa miundombinu ya barabara kuelekea lango namba 2 umekamilika. Bandari ya Mtwara. Ujenzi wa gati la mita 300 la kuhudumia shehena mchanganyiko unaendelea. Aidha, ujenzi wa bandari katika maziwa makuu, yaani Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa unaendelea. 19 ni ujenzi wa barabara na madaraja makubwa. Kazi zilizofanyika ni kujengwa kilomita 140.42 za barabara kuu na kilomita 12.43 za barabara za mikoa kwa kiwango cha lami. Aidha, kwa upande wa madaraja, hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa ujenzi wa daraja la Mlalakuwa Dar es Salaam, kuendelea na ujenzi wa madaraja ya Momba, Rukwa ambapo utekelezaji umefikia asilimia 94, Sibiti Singida asilimia 88.35, Mara asilimia 85, Ruhuhu kule Ruvuma asilimia 76, na kuanza ujenzi wa daraja jipya la Salenda na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 5.2. 20 ni ufungaji wa rada 4 za kuongoza ndege za kiraia Julius Nyerere International Airport, Kilimanjaro International Airport, Mwanza na Songwe. Hatua iliyofikia kwa upande wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere ni kukamilika kwa asilimia 95 ya miundombinu ya rada. Kwa upande wa Mwanza, ujenzi wa miundombinu ya rada unaendelea vizuri. Na Kia, ujenzi wa miundombinu ya rada unaendelea na umefikia asilimia 90. Kwa upande wa Songwe, taratibu za ujenzi wa miundombinu zinaendelea Aidha, mitambo itafungwa miundombinu itakapokamilika. 21 ni miradi ya mahakama. Hatua iliyofikiwa ni kukamilika kwa ujenzi wa mahakama za wilaya za Bukombe, Chato, Ruangwa, Geita na Kilwa. Kukamilika kwa ujenzi wa mahakama za mwanzo za Magoma, Korogwe na Mlowo Mbozi. Kuendelea na ujenzi wa mahakama za mikoa ya Njombe, Katavi, Lindi na Simiyu. Kuendelea na ujenzi wa mahakama za wilaya za Kasulu, Sikonge, Kilindi, Bunda, Longido, Kondoa, Njombe, Rungwe, Chunya, Wanging'ombe na Makete. Kuendelea na ujenzi wa mahakama kuu Kigoma na Mara ambao umefikia 80%. Ujenzi wa mahakama za mwanzo za Mkunya, Newala, Uyole Mbeya, Ngerengere, Mlimba na Mang'ula Morogoro. Ukarabati mkubwa wa nyumba tatu za kufikia majaji kule Mtwara na kukamilika kwa uboreshaji wa mfumo wa ukusanyaji takwimu na kusajili mashauri, kuingiza taarifa muhimu za wadaawa ikiwa ni pamoja na kutumia taarifa kwa ujumbe mfupi SMS kwa wadaawa kuhusu mwenendo wa mashauri. Aidha, imeanzishwa huduma ya mahakama zinazotembea mobile court kwa kuanzia na mikoa ya Dar es Salaam na Mwanza, magari ambayo yamezinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwezi Februari 2019. 22 ni miradi ya kimkakati ya kuongeza mapato katika halmashauri. Hatua iliyofikiwa ni utekelezaji wa miradi ya kimkakati 37 ya kuongeza mapato ya halmashauri na kupunguza utegemezi wa kibajeti kutoka mfuko mkuu wa serikali, ikijumuisha soko la kisasa manispaa ya Morogoro, soko la kisasa halmashauri ya mji wa Kibaha Pwani, ghala la kisasa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, kituo cha mabasi Mbezi Luis halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, soko la Mburahati manispaa ya Ubungo Dar es Salaam, ujenzi na upanuzi wa kiwanda cha kutengeneza chaki na kiwanda cha vifungashio halmashauri ya wilaya ya Maswa, Simiyu, stendi ya mabasi Korogwe. Miradi hii inatekelezwa katika halmashauri 29 na ipo katika hatua mbalimbali. 23 ni uwekezaji. Sekta ya uwekezaji imeendelea kukua ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika Mashariki, ambapo ripoti mbalimbali za uwekezaji duniani zinaonyesha Tanzania imeongoza kwa kuvutia uwekezaji kati ya nchi za Afrika Mashariki. Kwa mfano, ripoti ya uwekezaji ya dunia ya mwaka 2018 inayotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la Biashara na Maendeleo UNCTAD inaonyesha kuwa Tanzania imevutia uwekezaji wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 1180 ikifuatiwa na Uganda dola za Kimarekani milioni 700 na Kenya dola za Kimarekani milioni 672. Aidha, ripoti ya Where to Invest in Africa ya mwaka 2018 inayojulikana kama RMB's Investment Attractiveness Index inaonyesha nchi zinazovutia zaidi kwa uwekezaji barani Afrika. Tanzania imeendelea kuwa katika 10 bora kwa kushika nafasi ya 7 kati ya nchi 52 ikipanda kutoka nafasi ya 9 mwaka 2017. Aidha, jitihada za serikali kuhamasisha ujenzi wa viwanda nchini zimewezesha kuongezeka mitaji katika viwanda mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, mtaji uliowekezwa chini ya mamlaka ya EPZ umeongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 1422 mwaka 2016 hadi dola za Marekani bilioni 2.23 Novemba 2018, ikiwa ni ongezeko la dola za Kimarekani milioni 808 sawa na ongezeko la asilimia 56.8. Mwenendo wa mauzo ya bidhaa za viwanda hivyo nje ya nchi yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka na kufikia dola za Marekani bilioni 2.194 hapo Novemba 2018 kutoka dola za Marekani bilioni 1.1 Mwaka 2016, ikiwa ni ongezeko la asilimia 99.45. Mtaji mkubwa umewekezwa katika viwanda vya kuongeza thamani mazao, yani agro-processing, ambapo ina asilimia 38 ya mtaji wote, zikifuatwa na viwanda vya kuunganisha mitambo, yani assembling and engineering, asilimia 31 ya mtaji, mavazi na nguo asilimia 21 ya mtaji, na uchakataji wa madini asilimia 10 ya mtaji. Aidha, viwanda 71 ni vya makampuni ya kigeni, viwanda 58 ni vya makampuni ya ubia na viwanda 45 ni vya makampuni ya ndani. 24 ni kuhamishia utekelezaji wa majukumu ya serikali makao makuu Dodoma. Serikali imetekeleza azma yake ya kuhamia makao makuu ya nchi Dodoma, ambako mpaka hivi sasa wizara zote zimeshahamia Dodoma na jumla ya watumishi 8883 wanatekeleza majukumu yao wakiwa hapa Dodoma. Watumishi hao ni kutoka ofisi, wizara na vyombo vya ulinzi na usalama. Vile vile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri, naibu mawaziri na nao pia wameshahamia Dodoma. Uendelezaji wa eneo la mji wa serikali Ihumwa umeanza na jumla ya majengo 22 ya ofisi za wizara na mwanasheria mkuu wa serikali yako katika hatua za mwisho za ujenzi. 25 ni mfuko wa maendeleo ya vijana. Serikali imeendelea kuwawezesha vijana kiuchumi ili waweze kujiajiri katika nyanja za uzalishaji mali na kutoa huduma, ambapo hatua iliyofikiwa ni kutolewa kwa mikopo nafuu yenye thamani ya shilingi bilioni 2.74 kwa vikundi vya vijana 523 vyenye wanachama 3661 katika halmashauri 128 za Tanzania bara na kuanzishwa kwa SACCOS 127 za vijana kati ya 184 zinazotarajiwa kuanzishwa hadi kufikia mwaka 2020. 26 ni mafanikio mengine. Mafanikio mengine ni kuendelea kuimarika kwa amani, utulivu na usalama nchini na hivyo kuwezesha kukua kwa shughuli za kiuchumi na kijamii. Katika kutimiza jukumu hilo, Jeshi la Polisi limeendelea kuweka juhudi katika kudhibiti uhalifu sanjari na kuendelea kutoa elimu kwa umma kupitia njia mbalimbali ili jamii ibadilike na kuachana na matukio ya uhalifu. 27 ni mazingira. Serikali imetekeleza shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuimarisha mfumo wa ikolojia ili kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, kujenga uwezo wa taasisi na jamii kuhimili changamoto za mazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuboresha kanuni za kutoa leseni za tathmini ya mazingira kwa kuanzisha utaratibu wa kutoa leseni za muda kabla ya kuanza mradi. 28 ni miradi ya sekta binafsi. Sekta hii imeendelea kushiriki katika ujenzi wa viwanda ambapo katika kipindi cha 2015 hadi 2018 jumla ya viwanda 3530 vilijengwa na kuanza uzalishaji. Mpango wa maendeleo kwa mwaka ujao wa fedha 2019-20. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa maendeleo wa taifa 2019-20 ni wa nne katika mfululizo wa mipango ya kila mwaka ya kutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano 2016-17 hadi 2020-21 wenye dhima ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea mageuzi ya uchumi na maendeleo ya watu. Maandalizi ya mpango huu yamezingatia azma ya kufikia malengo ya dira ya taifa ya maendeleo 2025 na ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019-20 yanatekeleza vipaumbele vilivyoainishwa katika mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano yani 2016-17 mpaka 2020-21, ambavyo kwanza ni viwanda vya kukuza uchumi na ujenzi wa misingi ya uchumi wa viwanda. Miradi itakayotekelezwa katika eneo hili ni ile yenye lengo la kujenga viwanda vinavyotumia malighafi zinazopatikana nchini, hususan kilimo, madini na gesi asilia. Miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa kiwanda cha kuchakata gesi asilia, uanzishwaji na uendelezaji wa kanda maalum za kiuchumi na kongane za viwanda, viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuongeza thamani ya madini na usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu. Pili ni kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Miradi itakayotekelezwa katika eneo hili ni ile yenye lengo la kuboresha upatikanaji wa huduma za afya, elimu na ujuzi, upatikanaji wa chakula na lishe bora na huduma za maji safi na salama. Shughuli zitakazotiliwa mkazo ni pamoja na kugharamia utoaji wa elimu msingi bila ada, kupunguza vifo vya akina mama vinavyotokana na uzazi, utekelezaji wa programu ya maendeleo ya sekta ya elimu, yaani programu ya lipa kulingana na matokeo katika elimu, ujenzi na ukarabati wa vyuo vya ufundi stadi nchini na kuboresha huduma za maji vijijini. Eneo la tatu ni uboreshaji wa mazingira wezeshi kwa uendeshaji biashara na uwekezaji. Miradi itakayotekelezwa katika eneo hili ni ile yenye lengo la kuendeleza ujenzi na ukarabati wa miundombinu, hususan reli, bandari, nishati, viwanja vya ndege na barabara. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa kufua umeme wa maji Mto Rufiji megawati 2115, kuboresha shirika la ndege Tanzania, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge na kuendelea na utekelezaji wa mpango wa kuboresha mfumo wa udhibiti wa biashara na uwekezaji. Aidha, mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2019-20 umeweka msukumo katika kuboresha mazingira ya kufanya biashara na kuwekeza, ikiwemo kupitia upya mfumo wa kitaasisi, kisera na kisheria pamoja na kanuni zake ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi katika kuwekeza kwenye miradi ya maendeleo. Na eneo la nne ni kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mpango. Miradi itakayotekelezwa katika eneo hili inalenga kuimarisha mifumo na taasisi za utekelezaji wa mpango, kuweka mfumo utakaowezesha upatikanaji wa uhakika wa rasilimali fedha na kuweka vigezo vya upimaji wa mafanikio ya utekelezaji. Tathmini ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2018-19. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2018-19 serikali ilipanga kukusanya na kutumia jumla ya shilingi trilioni 32.47. Kiasi hicho kinajumuisha mapato ya ndani shilingi trilioni 20.89, misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo shilingi trilioni 2.67 na mikopo yenye masharti ya kibiashara kutoka vyanzo vya ndani na nje shilingi trilioni 8.90. Aidha, matumizi ya kawaida yalikadiriwa kuwa shilingi trilioni 20.46 na matumizi ya maendeleo shilingi trilioni 12.00. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi cha Julai 2018 hadi